Msikilizaji wa hiki kipindi wa salamu, kuna mambo mengi sana ya kutafakari na yenye mchakato kwenye maisha yetu ya sasa hivi, lakini kuna jambo ningeomba upate wasaa kunisikiliza ili tuweze kulitafakari kwa pamoja. Maisha yana vipindi viwili, yana kipindi cha raha, yana kipindi cha shida. Yes. Hivi vipindi vyote mwanadamu ameumbiwa. Ni namna tu ya vile sisi ambavyo tunavyoweza tukadance ili kuweza kupambana navyo, maana bila hivyo hatuwezi kufanikiwa. Ukiangalia keyboard au kinanda kwa lugha ya Kiswahili ina batani za aina mbili. Mimi kwenye zile batani za aina mbili nilijifunza na nikapata somo na nikatransform au nikapeleka tafsiri ya maisha jinsi ya mimi au ninavyoweza kufikiria. Ni hivi, zile batani nyeupe zinawakilisha maisha yapo katika hali ya uzuri, kwa maana ya kwamba una raha, una kila kitu, hakuna matatizo, everything is quite okay, kwa maana kila kitu kiko vizuri. Lakini kuna ule upande wa pili, batani zile nyeusi, batani au kwa Kiswahili vibonyezeo au vitufe vile vyeusi. Vile vitufe mimi nimevifanya vinaashiria wakati wa giza, ambapo hali ni mbaya, mambo yamebadilika. Ulikuwa juu ya mlima, sasa umeshuka, uko chini ya mlima. Hapa maisha yanageuka yanakuwa mabaya zaidi, na hata hauoni nini cha kufanya. Lakini zile batani za kinanda kadiri zinavyopigwa ndivyo zinakamilisha muafaka na muziki unakuwa vizuri, unasikika vizuri, inaleta harmony na mambo yanaenda. Hivyo utambue katika vipindi vyote hivyo viwili, vyote vinaleta harmony kwenye maisha ili mambo yaweze kukaa sawa. Vile vile hauwezi ukawa mtu ambaye haupati changamoto, ina maana hausogei mbele. Mtu wa raha tu utaridhika, hauwezi kupata challenge kwa ajili ya kuendelea mbele. Na kufundisha vitu viwili. Mimi kipindi cha neema nimekiita ya neema. Unapokuwa katika miaka 7 ya neema, una kazi nzuri, mambo yanaenda, una biashara nzuri, mambo yanaenda, pesa zinaingia. Inabidi utambue kwamba kuna siku utavikosa hivyo vyote, au utakuwa navyo, lakini kuna kitu kitaingilia katikati na hautaweza kuishi kwa raha. Yatupasa kuvikabili vipindi vyote. Muombe Mwenyezi Mungu kwenye hiki kipindi ujue namna ya kuishi hata baadaye, wakati neema hiyo ikiwa imeondoka. Lakini kuna miaka 7 ya kipindi kigumu, njaa, shida. Unapokuwa katika hiki kipindi, muombe Mungu akupe hekima, ujue namna ya kuishi baadaye, baada ya kipindi cha shida kupita. Maana katika shida, ili kuweza kuishi baadaye wakati wa neema. Isije kafika wakati wa neema ukajutia kile kilichopita, kipindi kilikuwa ni kizuri kuliko hicho. Tumuombe Mungu atufundishe namna ya kuishi kipindi cha neema wakati tumetoka kwenye taabu, na pia Mungu atusaidie kuweza kukiishi kipindi cha raha Vizuri, ili tutakapoenda kwenye kipindi cha miaka 7 ambayo sio ya neema tuweze kuishi vizuri. Ni tafakari tu, inawezekana ukaona ni jambo dogo, lakini kipindi hiki kinapokuja kikakukuta na kikakuweka katikati, unaweza ukakumbuka. Hivyo katika maisha yako jiweke utayari ya kuwa kuna kipindi cha neema. Katika maisha yako kumbuka kuna kipindi kibaya cha taabu, umeshuka chini, umedidimia na hakuna msaada mwingine wowote. Tengeneza akili yako, kaa sambamba ili uweze kustahimili hivi vipindi. Kuna wengi hapa wanapoteza maisha kipindi cha raha, kipindi cha taabu. Ukijua kuvitofautisha hivi vipindi viwili na ukavijua, yeah, that's wow you go. Ndivyo hivyo utakavyoweza kushinda vipindi vyote. Tusijisahau sana, kwa sababu maisha yanabadilika. Ciao. Don't forget to subscribe, comment, share and katika kipindi hiki au kauli mbiu yetu tunasema tia chumvi